Bwana, mambo vipi? Tumekuja hapa kwa lengo moja. Tumeona kuna malalamiko ambayo yametokea mtandaoni. Tumekuwa tukipokea message mbalimbali, lakini pia inbox za voice note mbalimbali zikionyesha watu wanalalamika kwamba kuna kampuni inaitwa Universal Chapchap ambayo inaongozwa na dada fulani hivi ambaye yuko China na amekuwa akiwaagizia watu bidhaa mbalimbali Tanzania na wafanyabiashara mbalimbali, lakini jambo ambalo limekuwa likisikitisha zaidi ni kwamba watu ambao wamewaagizia mzigo toka mwaka jana mwezi wa 7, wengine mwezi wa 8, kila mtu anasema kwa namna yake ambavyo walikuwa wameagiza, lakini mpaka sasa hivi mizigo haijaweza kuwafikia, na pia kila wakitaka kuulizia kuhusiana na progress ya bidhaa zao ambazo walikuwa wameagiza kutokea China, wamekuwa wakijibiwa vibaya na pia kutishiwa amani ya usalama wao. Sasa kitu ambacho tumeona katika pitapita zetu tukagundua kwamba kuna mhanga mmoja ambaye yuko hapa Dodoma ambaye yeye aliagiza mzigo lakini mpaka sasa hivi hajaweza kuupata. Tutapiga naye story, atatueleza zaidi, lakini pia tutataka kujua kiundani aliweza kujuana vipi na huyu dada au ambaye anaongoza hii kampuni, lakini pia tutataka kujua bidhaa gani aliagiza lini na mengine mengi ambayo yeye atatuelekeza. Dada, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Marry David, ni mkazi wa Dodoma, ni mjasiriamali.
Wewe unafanya biashara gani?
Mimi nauza nguo pamoja na sendo za kike. Yeah.
Tumeona tunapokea voice note nyingi sana za watu wametapeliwa katika mikoa tofauti tofauti. Tumeona watu wametoka Zanzibar, Mwanza, Dodoma, wanatutumia voice note wakidai kwamba wametapeliwa. Bahati nzuri tukapata wewe, kumbe upo hapa hapa Dodoma, tukasema tukutembelee. Katika hili sakata ambalo linaloendelea ambalo lina wanamtuhumu au inatuhumiwa ile kampuni ya Universal Chapchap kwamba wamekuwa wakiwatapeli watu, hizi ni za kweli au zikoje?
Hiyo ni kweli kwa sababu katika Instagram yake akaunti ameweka linki ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye group lake la WhatsApp ambako ndo huko mnazungumza bei, mnakubaliana. Lakini kilichopo ni kwamba anaweza akaandika bidhaa pale kwamba inauzwa bei ndogo, na labda ukamfuata inbox ukamuuliza naomba kujua labda gharama ya ushuru wa hii bidhaa, atakutajia. Lakini bei anayokuja kukutajia ni tofauti na kuja kuandika. Kwa mfano mimi kwa mfano niliagiza sendo, na naamini kwamba unapokuwa unaagiza kitu umemuuliza mtu akakupa details zote, unajipanga kwamba mi uwezo wangu ni kiasi fulani. Mimi nikawa nimeagiza sendo, akaniambia ushuru ni 800 kwa kila sendo. Lakini alivyokuja kuandika tayari nishalipia. Anakuja kuandika anasema ushuru ni 2000 kwa kila sendo. Sasa unakuja ukuta ukipiga gharama, bei ya ushuru inakuja kuwa kubwa kuliko gharama ya kitu ulichonunua. Na tayari nishajipanga kwamba mimi uwezo wangu ni huu. Sawa. Nimeagiza mzigo wa 540,000, ushuru unakuja 920,000.
Hamna uwiano.
Hamna uwiano kabisa. Yaani kitu ambacho tulikubaliana mwanzo tofauti, anakuja anatuambia kitu kingine. Na kuna mwenzangu aliagiza hereni, rafiki yangu aliagiza hereni za 150,000, anakuja anamwambia ushuru 950,000. Yaani hiyo inakujaje?
Mbona kubwa sana.
Yaani katika makubaliano, sawa, hereni moja inauzwa 150, kwenye ushuru 950. Kaagiza mzigo wa 150,000, anamwambia ushuru 950,000. Hiyo hela unakuta yani katika makubaliano kule inakuwa tofauti na anachokuja kutuambia tofauti. Haya, anakuja anasema usipolipa ushuru sikutambui, hela yako inakuwa imepotea. Sasa yeye anachokifanya ni kukomoa watu kwa namna hiyo kwamba mimi nitume hela kwa makubaliano alafu uje unigeuke kwenye ushuru. Yaani kiasi kwamba nikate tamaa hela yangu aichukue. Umeona? Na kama haitoshi, kuna watu unakuta tumechukua pesa za mikopo. Umeona? Tumechukua pesa za mikopo kwa sababu ametuahidi kwamba ndani ya siku 30 mpaka 40 mzigo umefika.
Lakini mpaka sasa hii ni Januari. Kuna watu tangu mwezi wa 6 hawajapata bidhaa.
Wewe uliagiza lini?
Mimi nimeagiza bidhaa yangu tangu mwezi wa 10 na akasema kwamba mwezi wa 12 tutakuwa tumeshapata bidhaa kabla ya Christmas.
Mwezi wa 10 mwaka jana.
Ndiyo, mwaka jana 2024, na mpaka leo bidhaa hazijafika.
Na ukifuatilia wanakuambiaje?
Mwezi wa 12 ule alisema ameshusha container la bidhaa zetu zote. Katika kufuatilia anakuwa anatupangia kwamba mizigo imefika, lakini asije mtu ofisini kama sijawaambia mje. Umeona? Haya. Anasema nitawatangazia mimi siku ya kuja kuchukua bidhaa. Anatangaza kwamba watu wa Dar leo na kesho natakiwa mje kuchukua bidhaa zenu. Wakienda pale hakuna bidhaa.
Na ofisi zao ziko?
Ziko Makongo. Wakifika pale hakuna bidhaa. Zaidi sana na kwenye container leo sijajua kama ni kweli aliweka bidhaa zetu au aliweka bidhaa za dukani kwake. Sawa? Kama mimi nilivyoagiza hizo sendo, nimemwagiza ndugu yangu pale anichukulie, anaambiwa kwamba bidhaa nani hiyo sendo bado hazijafunguliwa, tusubiri mpaka tutakapotangaziwa, hazijafunguliwa. Umeona? Na yeye mwenyewe anasema kama una ndugu yako da mtume akachukue. Wakienda hamna mizigo. Haya, anasema bado hawajafungua. Alafu ukiangalia kwenye posti zake za Instagram kwenye akaunti yake yetu, na huku sisi tunadaiwa pesa tumechukua za mikopo kwa ajili ya kuagiza bidhaa tuje na sisi tujiinue kiuchumi. Lakini anachukua pesa zetu amekaa nazo mpaka leo. Watu tangu mwezi wa 6, wa 7, wa 8 mpaka sisi tumekuja tumewakuta amekaa na hela zetu.
Tumeona kwamba watu wengi tofauti tofauti wamekuwa wakitutumia hizo voice note. Wewe unahisi kwamba ni watu wangapi ambao wanakuwa wameathirika na hili tatizo la kutapeliwa?
Ni Watanzania wengi sana waliokumbwa na hili tatizo, kwa sababu alikuwa ameunda group alikuwa ameunda group lingine WhatsApp ambapo tuna uwezo inaitwa community, ambapo tunaweza tuka comment. Sasa katika comment ndio tukagundua kwamba ni wengi ambao tumeathirika na hili jambo. Sasa kule kwenye comment ndio tukaunda grupu. Tufanyeje? Tupo watu zaidi ya 30.
Kwa hiyo kuna group la WhatsApp.
Na hapo katika hao 30 ni yani tumejuana ni wachache. Ina maana alivyogundua kwamba tuna comment akaamua kuifuta, tusiendelee kucomment.
Kwa sababu mlikuwa mnachukuana kwenye zile comment.
Akagundua kwamba hawa tayari kuna kitu tayari wameshashtukia. Umeona? Kwa hiyo akaamua kulifuta lile group. Sasa unakuta hata kipindi kile alivyosema bidhaa zimefika, ukimfuata inbox ukasema dada, mimi wa mkoani, mnanitumia lini bidhaa yangu? Subiri utatangaziwa. Siku zinaenda, unarudia tena kumuuliza, anakublock. Na anawaambiaje? Mtu asiende pale kama sijawatangazia. Mtu asiende ofisini kama sijawaambia. Lakini ametuambia bidhaa zipo ofisini. Sasa kama bidhaa ipo ofisini, kwa nini unipangie mimi muda wa kwenda kuchukua bidhaa yangu? Ukienda pale kama sijawatangazia utawekwa lock up. Pale naambiwa ameweka kuna walinzi. Kwa hiyo yani ukienda pale kudai bidhaa yako anatishia kwamba atakuweka lock up. Kwa hiyo yani tukae tu, yani pesa ni za kwetu na mizigo anasema imefika, yani tukae tu, tumejikunyata na pesa anazo za kwetu, tunashindwa kufanya biashara, tunashindwa kufanya nini, tunadaiwa, tunaendelea kulipa madeni ambayo yani hata hatujui kweli pesa zetu zipo, bidhaa tutapata, hatuelewi.
Kwa haraka haraka labda ukiangalia kwa watu ambao walikuwa wanatoa malalamiko pale, mizigo yao mwingine labda anasema labda mimi niliagiza mzigo wa 100,000, wengine wa shilingi ngapi? Kwa haraka haraka inaweza kama ni gharama ya shilingi ngapi? Au
Watu ni wengi. Watu ni wengi, ndio maana nakwambia kwenye hiyo community tuliokuwa tuna chat mpaka tukaunda group, au ni wachache sana. Kwa sababu yeye anadai kwamba nahudumia watu zaidi ya 10,000. Umeona? Kwa hiyo katika watu wanawataja yeye anasema ana magrupu mengi. Kwa hiyo aliamua kutuweka kwenye ile group la community.
Akimaanisha kwamba magrupu yake yote ayakusanye mle. Sawa. Kwa hiyo katika hao sisi ambao tumejuana ni wachache. Ambao hawajaingia kwenye hilo grupu ni wengi sana, kwa sababu aliamua kulifuta. Umeona? Yaani kitu kibaya zaidi ni kwamba pale akishapokea tu hela anakuwa mkali sana. Yaani hapa hata hapa nina voice zake anazokuwa na rekodi anatupia kule kwenye group. Akishapokea tu anakuwa mkali. Jamani, mimi msinitumie message inbox, nimewapa namba za ofisi huko, wasiliana na watu wa ofisini. Ukipiga namba ya ofisi hata saizi hapa muda wote imesetiwa iko busy. Tena yeye anasema ukiona namba iko busy basi wanahudumiwa wengine na wewe utahudumiwa. Siku nzima unaweza kuwa unapiga simu iko busy, wameiseti iko busy. Umeona?
Na huyu dada labda mshawahi kukutana naye kwa sura ukamuona au mshawahi kukaa naye sehemu kabla?
Kwa sura hapana, isipokuwa kwenye magrupu yake ya WhatsApp na huko Instagram.
Okay.
Anaonyesha sura yake.
Okay, na yeye yuko hapa Dar es Salaam au yuko wapi?
Yeye hayuko Dar kwa sasa, yuko China. Huko ndo anakofunga, anakodai kwamba anafunga mizigo, anatuma. Lakini kiuhalisia huko mizigo haifiki. Umeona? Kwa hiyo container hilo la mwezi wa 12 alilosema limefika. Kuna baadhi ambao unakuta ameagiza t-shirt, ameagiza raba, ameagiza saa. Hivyo vingine anasema bado kuvifungua, bado hapa tunadili tu na raba kwanza. Yaani kiuhalisia hakuna mtu mwingine aliyepata bidhaa nyingine zaidi ya raba. Watu ni wengi sana wameagiza vitu vingi. Umeona? Haya, kitu kingine, baada ya muda kuwa umeenda, anaanza kutoa tu kule nani taarifa kwamba kontena lenu, makontena yenu nayafunga, wale wote mliokosa bidhaa za mwaka jana wote nafunga makontena yenu, mtapokea mwezi wa pili. Haya, nyinyi mlioagiza sijui bidhaa fulani mnatakiwa kuongeza ushuru. Kwa maana hiyo mtu amekaa na pesa ya mtu tangu mwaka jana mwezi wa 8 wa 7 amekaa na pesa ya mtu. Sawa? Leo hii anasema na mwezi wa 12 akasema bado hatujafungua, kumbe hazipo. Leo hii anasema waongeze pesa nyingine tena ili wapate nini mzigo wao.
Na nilikuwa natamani kufahamu pia kwenye hizo ofisi zao mmeenda mkakuta mzigo hamna, lakini pia katika ufuatiliaji mmekutana na hizo changamoto, labda kuna sehemu labda mmeshaenda kutoa taarifa ama vipi,
Kwenye upande wa kutoa taarifa
labda kwenye mamlaka husika
tuliwaagiza wenzetu
waliopo Dar es Salaam?
Katika group letu tukaagiza wenzetu kama wawili hivi wakaenda kituo cha polisi, lakini pale kituo cha polisi karibu na pale ofisi zao zilipo.
Makongo pale maana
Wakatuambia kwamba walipofika pale polisi wakamwambia kwamba sisi hatuhusiki na hizo kesi.
kwa wakawa wameishia hapo.
Wakamwambia sisi hatuhusiki na hizo kesi, akamwambia sijui mwende mumfuate afisa biashara sijui. Sasa sisi tukaona ni mlolongo mrefu.
Okay, kwa hiyo wewe unatamani kwamba nini kifanyike ili muweze kupata haki zenu?
Mimi naomba serikali, hasa wizara inayohusiana na mambo ya biashara. Kama mimi hapa ni mwanamke ambaye natamani kujiinua kiuchumi, sawa. Kuna pesa nimekopa kwa ajili ya kuwekeza, lakini yeye anakwenda kinyume na makubaliano. Siku alizotuambia yeye zimepita na anazidi kuitumia pesa yetu yeye kwenye biashara zake. Tunaomba tu serikali ingilie kati juu ya huyu mtu, kwa sababu sisi tuliokutana kule na tukagundua hili jambo tupo wachache sana, lakini kiuhalisia yeye kama kwa mujibu wa maelezo yake anavyosema anahudumia watu zaidi ya 10,000. Kwa hiyo ni wengi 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 wanaolia. Kwa sisi wachache kama 30 hivi tuliokutana ni wachache sana. Kuna mwingine anasema tangu mwezi wa 6, lakini katika hao elfu ngapi anaowasema unaweza ukakuta ni wengi sana na pesa ni nyingi, na hasa wa mikoani wanalia sana, kwa sababu unakuta mtu katoa 200,000, 250,000 kwa ajili ya bidhaa au kwa ajili ya mzigo. Hasa Asipotumiwa, labda mtu yupo Kigoma mpaka kufika Dar, si 200,000 inakuwa imeisha, anaona uvivu. Kwa hiyo anaamua kuichukua ile hela kwa namna hiyo, kwamba yule yuko mbali na anaahidi kwamba tunawatumia, tunawatumia, lakini hawawatumii wa mikoani.
Nilikuwa natamani kufahamu pia mlikuwa mnatumia mfumo gani wa kumlipa? Mlikuwa mnalipa kwenye jina ambalo ni la kampuni au ni akaunti ya kwake yeye binafsi? Lakini pia nilikuwa natamani kufahamu pia wakati anawaambia mlipie ushuru, mlikuwa mnalipa kwa kutumia control number kama tunavyofahamu malipo ya serikali sasa hivi tunalipa kwa kutumia control number, au bado still mlikuwa mnaweka kwenye akaunti yake?
Malipo yote yalikuwa ni kwenye lipa namba au namba ya akaunti yake ya benki, sio control number.
Ya kwake binafsi?
Ni ya kwake binafsi.
Na sio ya Universal Chapchap kama kampuni?
No. Ilikuwa inakuja jina lake tu binafsi, za Moyoni Simba.
Okay, yeye anaitwa Za Moyoni Simba.
Nadhani ndio jina lake kwa sababu ndo majina yaliyopo kwenye hizo akaunti zake.
Okay, nilikuwa natamani kufahamu pia ni mara ngapi unafanya naye biashara au hii ndio ilikuwa mara yako ya kwanza na ukakutana na hii changamoto?
Kwa yeye sijawahi kufanya naye biashara, ila tu kutokana na ushawishi niliomuona na bei anazotaja pale, kumbe anakuwa anaongea vitu vya uongo, vitu vya tofauti kabisa. Nikawa natamani kufanya naye biashara, lakini nadhani kwa asilimia kubwa tuliokutana kule kwenye grupu wengi ni mara ya kwanza na wanajuta. Ni mara ya kwanza. Hakuna mtu kule ambaye amewahi kufanya mara ya kwanza, mara ya pili akarudia. Yaani wote tumekutana kule ndio mara yetu ya kwanza kufanya naye biashara ya udalali. Lakini ukimwangalia anavyoongea ni kama anamaanisha kweli. Kumbe yani anakuwa anatuzungusha kwa namna hiyo.
Okay, sasa hivi biashara zimebadilika. Biashara za mtandao zimekuwa zikifanyika na zimekuwa zikisaidia sana watu, biashara za mtandao. Sasa kwa watu kama hawa wanaweza wakawa ni wachache katika mitandao au ni wengi, na wakileta madhara kama haya, kinachotokea hata wale wenye nia njema ambao wanafanya biashara za mtandao wakawa hawaaminiki tena. Sasa unatamani nini kifanyike ili wale ambao wanafanya biashara za mtandao na wana uaminifu waendelee kuaminiwa, au na serikali pia ifanyeje ili iweze kukomesha kwa hao ambao wanakuwa wana utapeli kwenye mitandao, kwa sababu yawezekana sio yeye peke yake.
Ni kweli kwa jinsi inavyoonekana wapo wengi wa namna hii. Wapo wengi na wa namna hii ni wengi, ila wale watu wanaokuwa wamepitia hizi changamoto ni kwamba tu hawajapata sehemu ya kwamba nitaenda wapi nisaidike nipate haki yangu. Anaamua tu kwamba sasa kama huko kwenye group wengi tu washakata tamaa, anasema tu basi hiyo hela basi tu mwache tu. Hela yenyewe nilikuwa nimekopa basi tafanyaje? Yaani haelewi ni wapi nitasemea nisaidike. Umeona? Mimi naomba tu serikali yani ifanye, yani hii wizara inahusika na haya mambo. Yaani idili sana na hao watu. Yaani Watanzania wengi sana wanatamani kujiinua na kujikwamua kiuchumi, lakini unakuta wapo watu wachache ambao wanatumia hiyo kama ndo njia ya kujitajirisha kwa mgongo wa mtu ambaye ni maskini, amejikongoja, amekopa. Umeona?
Okay. Na slip labda za fedha ambazo ulikuwa mnawawekea mnazo?
Tunazo, tumekaa nazo muda mrefu, tunazo. Alafu sasa kinachotokea ni kwamba anafanya makusudi watu wakae na hizo risiti zake. Ukipoteza, ukienda ofisini, hata kama una kumbukumbu zako, ukipoteza anakuambia hatukutambui, ondoka. Sasa mtu umekaa na risiti tangu mwaka jana kweli, mwezi wa 6, mwingine mwezi wa 8, umekaa nayo tu, simu zinafanya mambo mengi, unashangaa tu simu imejiblock nini, au umeibiwa simu. Ikishaibiwa ndio kimepotea kila kitu. Ukienda pale anakwambia hatukujui. Umeona? Na anatumia hiyo nayo ni njia anayoitumia kudhulumu watu.
Okay. Kwa hiyo unawaambia nini watu ambao ni wa mikoani ama watu ambao wanaagiza mizigo kwenye mitandao lakini bila kujua kiundani wahusika wako vipi? Unawashauri nini?
Kwa uhalisia kuwajua ni ngumu, kwa sababu kama mtu anakuwa anajirekodi kabisa sura kwamba wateja wangu, agiza bidhaa fulani kwa kiasi kadhaa, anza biashara yako hivi na hivi, ndani ya siku 30 umepokea mzigo, anza biashara.
Anajirekodi na anarekodi kabisa ofisi yake kwamba sisi ofisi yetu iko sehemu fulani, njoo uweke oda ofisini au weka oda kwenye WhatsApp. Umeona? Ukienda ofisini pia, ukienda ofisini utapewa risiti ya kusubiri kuja kupokea mzigo wako. Hata kwenye mtandao pia utapewa risiti, pamoja na kwenda ofisini na umeonana nao kabisa hivi, wana ofisi zao kabisa zimesajiliwa, lakini bado utashangaa unatapeliwa hivi hivi.
Kwa mantiki hiyo, unataka kuniambia watu ambao ni wajasiriamali na pia wako labda mikoani wanataka kuagiza mizigo waongeze umakini.
Serikali yani ingeunda tu kama iunde kama sijui niseme nini, sijui ni tume, sijui ni chombo kwa ajili ya kusikiliza kesi kama hizi, kwa sababu unakuta yule mfanyabiashara amesajiliwa kabisa na serikali, amesajiliwa kabisa, sawa, amesajiliwa, lakini anawatapeli watu kwa chini chini. Kwa yani ingeundwa kama chombo fulani kwa ajili ya watu kwenda kuzungumza shida zao kupitia wafanyabiashara ambao ni matapeli, kiasi kwamba ikitokea kama kuna malalamiko, kuna shida yoyote, afuatwe yule mtu, ikiwezekana afungiwe kwa sababu sio mwaminifu.
Na ukiangalia kwa wewe ulivyoona, waliotapeliwa sana ni wanawake au na wanaume pia wapo?
Ni wengi sana, ni wanawake na wanaume.
Asilimia kubwa ni watu wa gani?
Katika lile group tulilounda sisi, asilimia kubwa ni wanawake. Yeah, wanaume wapo mle, lakini asilimia kubwa ni wanawake.
Unawaambia nini watu ambao wanafanya biashara kama hizi kwa ajili ya ambao wanakuwa wanawakandamiza wanawake, ambapo tunavyoelewa kwamba mwanamke ukiona anaweza kujipigania kama hivyo anafanya biashara, tunasema yani anakuwa mfano mzuri kwenye jamii. Unawaambia nini watu wanaokandamiza watu kwa staili hiyo?
Cha kuambia tu ni kwamba unajua unapokuwa yani mwanamke unaamua kwamba sitaki kuwa tegemezi, nataka na mimi angalau niwe na mchango kwenye jamii, lakini unakuta mtu ndio hivyo anakuangusha. Sasa wewe mfanyabiashara ambaye unajipatia mali kwa njia ya udanganyifu na utapeli, mwisho wako upo. Na naamini serikali haitakaa kimya juu ya hao watu. Naamini hilo. Naamini serikali ya Dr. Samia haiwezi kukaa kimya juu ya hao watu. Na sidhani kama serikali ina wasapoti hao watu kufanya vitendo kama hivyo.
Okay, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Nafikiri tutazidi kupeana ushirikiano kuweza kuhakikisha mnapata haki yenu.
Sawa, asante.
Asante.